Luhaga Mpina ainyooshea kidole TANESCO. Mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina amesema hakuna taarifa ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA hadi sasa iliyofanyika kuthibitisha uhalali wa kukatika katika kwa umeme, yaani mgao wa umeme iliyokuwa ikifanywa na shirika la umeme Tanzania TANESCO. Kwa mujibu wa sheria na kanuni, EWURA inayo jukumu la kupokea taarifa ya uendeshaji ya kila mwezi na kufanya ukaguzi wa uzingatiaji compliance audit kila mwaka ili kujiridhisha na utendaji pamoja na uzingatiaji wa shughuli za utoaji wa huduma ya nishati ya umeme. Ndiyo maana nilisema hapo bungeni kuwa kukatika katika kwa umeme, yaani mgao wa umeme, ilikuwa ikiendeshwa na watu wachache. Tulibadilishiwa kila aina ya maneno, mara mitambo na njia za umeme hazijafanyiwa matengenezo kwa muda wa miaka 5, mara tukaambiwa ukame, mara tukaambiwa mahitaji ya umeme yameongezeka, mara bwawa la Mwalimu Nyerere litajaa maji kwa misimu mitatu ya mvua, hata kukamilika kwa bwawa hilo hakutapunguza bei ya umeme. Hayo ni maneno yalitajwa na Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa. Alisema Aprili 25 mwaka 2024 bungeni jijini Dodoma. Mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina, wakati akichangia makadirio na mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina amesema hakuna taarifa ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA hadi sasa iliyofanyika kuthibitisha uhalali wa kukatika katika kwa umeme, mgao wa umeme iliyokuwa ikifanywa na shirika la umeme Tanzania TANESCO. Hatimaye Tundu Lissu waongoza maandamano huko Manyara. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameongoza maandamano ya amani mkoani Manyara akiwa amebeba ajenda mbalimbali ikiwemo ajenda ya kupanda kwa gharama za maisha, tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Ni taarifa kutoka huko Manyara. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameongoza maandamano ya amani mkoani Manyara akiwa amebeba ajenda mbalimbali ikiwemo ajenda ya kupanda kwa gharama za maisha, tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Ukraine imeanza kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa kwa siri na Marekani dhidi ya Urusi. Maafisa wa Marekani wamethibitisha habari hiyo. Silaha hizo sehemu ya misaada ya dola milioni 300 uliidhinishwa na Rais wa Marekani Joe Biden mwezi Machi mwaka 2020. Tayari zimetumika angalau mara moja kulenga shabaha za Urusi katika eneo lililokaliwa na Kremlin. Ripoti ya vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti habari hiyo. Rais wa Marekani Joe Biden sasa ametia saini kifurushi kipya cha misaada cha dola bilioni 61 kwa Ukraine. Hapo awali nchi ya Marekani iliipatia Ukraine toleo la masafa ya kati la mfumo wa silaha za makombora TCMS, lakini ilikuwa ikisita kutuma kitu chochote chenye nguvu zaidi kwa sababu ya wasiwasi wa kuhatarisha utayari wa kijeshi wa Marekani. Hata hivyo, Rais wa Marekani Joe Biden inasemekana kuidhinisha kwa siri kutuma mfumo wa masafa marefu ambapo unaweza kurusha makombora umbali wa mita 300 hadi 400 mnamo Februari. Naweza kuthibitisha kwamba Marekani iliipatia Ukraine ATCM ya masafa marefu kwa maelekezo ya moja kwa moja kutoka kwa Rais wa Marekani Joe Biden. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Ukraine imeanza kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa kwa msaada wa siri dhidi ya Urusi kwenda kuipiga nchi hiyo.